Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutuamsha salama leo tarehe 16 siku ya Ijumaa, na nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Na kabla sijakuletea kipindi cha leo, natamani niombe kwa ajili ya mstari wa leo na maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya wema na rehema zako. Umetutunza tena kwa utukufu wako, umetuamsha salama tena Ijumaa ya leo, ni kwa neema yako. E Bwana, hatujalipa chochote kile cha kufanya tuwepo hata sasa, bali Bwana ni uwezo wako na rehema zako nyingi ambazo umetuamsha salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakuja mbele zako e Bwana, ninakabidhi kipindi hiki na ratiba hii mikononi mwako, na ninamwombea huyu mtumishi ambaye anatufuatilia kokote pale alipo. Bwana, uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja na sisi. Nami mtumishi anajiweka hofu mbele zako e Bwana, nitumie kama chombo chako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Asante kwa ajili ya neema hii, na niombe sana. Kabla sijakuletea mstari huu, niombe unaweza ukamkaribisha na mtu mwingine, ukamtumia link na mtu mwingine, ukamtumia message, ukampigia simu, ili kwamba wengi wapate huduma hii. Na mstari ambao nimetamani leo tuende nao siku ya Ijumaa, ni ule mstari ambao tulianza nao jana siku ya Alhamis, mstari ambao ulitoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14 ile aya ya 7. Ayubu sura ya 14 aya ya 7, kwani yako matumaini ya mti, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Huu ndio mstari ambao jana nilikuletea, na nimetamani leo niongee vitu vichache, lakini nipate muda mwingi sana wa kuomba na kujua kwamba leo tunamaliza wiki yetu, na katika season ya wiki hii leo ni kipindi chetu cha mwisho. Kama ambavyo nilikwambia jana ya kwamba mstari huu wakati Ayubu anauandika alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakuwa na tumaini lolote mbele ya kesho yake. Hakuwa anaona kama kuna kesho yenye baraka, na mbaya zaidi hata watu ambao walikuwa wamewategemea walikuwa wamemwacha, marafiki zake wa karibu. Lakini pia isitoshe alikuwa amepoteza watoto, amepoteza mali, amepoteza mifugo, amepoteza vitu, amepoteza heshima. Lakini pia hata mke wake naye pia alimwambia Ayubu, kufuru ufe. Kwa hiyo ukaona ni mtu ambaye alikuwa anapita mahali pagumu sana. Na kama hiyo pia haitoshi, bado pia Ayubu alikuwa ni mgonjwa sana. Nakumbuka saa hiyo alikuwa ameketi kwenye majivu akijikuna, akiwa na majipu mwili mzima. Alikuwa ana hali ngumu kabisa. Wakati ambapo watu wanamuwazia kufa, wanamuwazia kushindwa, wanamuona kama hawezi tena, heshima ya Ayubu haiwezi kurudi tena, yeye anasimama, anasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Neno hili limenitia moyo sana hata mimi kwenye maisha yangu ya huduma na maisha yangu ya utumishi na familia. Limenitia moyo sana. Na mimi nimetamani tupate nafasi leo pia ya kuingia kwenye maombi kwa ajili ya neno hili. Na kama ambavyo Ayubu alipita kwenye taabu, lakini bado tabu yake aliendelea kusimama na kwa imani kumwambia Mungu ya kwamba anajua yeye ni mfano wa mti uliokatwa, kwamba matawi yake yatachipuka. Ayubu akajifananisha na mti. Nami nikakwambia kwamba naongea na mtu ambaye yamkini kuna mambo yake ambayo yamekufa, yamekatika, yameharibiwa, na pengine hata watu wake wa karibu wamemkatia tamaa, wamemwacha, na pengine saa nyingine hata naye mwenyewe pia anafika mahali naye pia anakata tamaa. Nataka nikwambie hali unayoipitia, ugumu unaopitia, changamoto unazozipitia, wewe ni mfano wa mti uliokatwa, ya kwamba yako majira ambayo matawi yake yatachipuka, na sio tu kuchipuka, yatamea na yatazaa. Ngoja nikwambie, sijajua ni eneo gani ambalo limekatwa kwenye maisha yako. Sijajua watu wamekata nini kwenye afya yako, wamekata nini kazini, wamekata nini kwenye biashara. Lakini nikwambie, wewe ni mti ambao hata kama umekatwa leo, lakini ipo kesho ambao huo mti Utachipuka. Na ndio maana pia nilikuletea ule mstari wa kitabu cha nabii Yeremia. Nimekupitisha pale pajana kidogo ili angalau tupate mzigo kwenye ile eneo. Kwa kitabu cha nabii Yeremia ile sura ya 33, mistari ile ambayo jana nilikupa ya ile aya ya 10 na aya ya 11 hata na aya ya 12. Unaweza ukaona kile kitu ambacho nasema. Ile aya ya 10 inasema, Bwana asema hivi, katika mahali hapa ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Mimi sijajua, unajua kuna miji ambayo ni mikiwa, kuna watu wanakaa kwenye mitaa ambayo ni mikiwa, mitaa ambayo watu wamekatia tamaa. Hii mitaa ya wavuta bangi, hiyo mitaa ya wahuni, hiyo mitaa ya wakabaji, hiyo mitaa na ngoja nikwambie, ndio wameshajenga hapo. Huwezi kuhamisha nyumba, ushajenga. Ngoja nikwambie, bado hapo hapo mahali pia liko tumaini. Mungu anaweza kubadilisha mtaa wako, anaweza kubadilisha sifa ya eneo unaloishi, sifa ya mtaa uliojenga. Mungu anaweza kubadilisha. Liko tumaini. Kama liko tumaini kwa mtu uliokatwa, hata hapo ambapo tumekatia tamaa, pia liko tumaini. Mungu parejesha tena na kupafanya kuwa mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapafanya mahali ulipo kuwa mbolea, papate kuzaa. Mimi sijajua ni familia ambayo inapita kwenye kutengwa, kwenye kuachwa, kwenye kubaguliwa, bado Mungu ataleta furaha, ataleta vicheko, ataleta neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ile aya ya 12 nataka sikukupa jana, naomba nikupe leo. Aya ya 12 ya Yeremia 33 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, katika mahali hapa palipo ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, na katika miji yake yote yatakuwapo makao ya wachungaji wakizilaza kondoo zao. Anasema nini maana yake? Anasema yatakuwapo makao ya wachungaji wakizilaza kondoo zao. Maana yake nini? Uchumi wako utastawi, uchumi wako utastawi. Bwana atakuletea, atakurejeshea uchumi wako uliotawanyika. Anasema watakuwepo makao ya wachungaji, wachungaji wataweka makao kwenye malango yako. Bwana atakufanya upya. Na ngoja nikwambie, leo ni Ijumaa, nataka nikuombee hapa. Bwana akufanye kwa upya. Bwana akupe mawazo mapya. Bwana akupe akili mpya. Bwana akupe maono mapya. Bwana akupe kusimama tena na kusonga mbele. Ngoja nikwambie, wewe ni mti uliokatwa. Acha wakucheke, acha wakuzodoe, acha wakutenge, acha wakusimange, lakini ngoja nikwambie, chipukizi lako litatokea na watu watakuja kwako kutafuta matunda, maana chipukizi lako halitakuwa chipukizi la majani tu, bali chipukizi lenye matunda na matunda ya kufaa, matunda mazuri ambayo yatatokea kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka zinakuja kwako, iko neema inakuja kwako, yako machipukizi yanakuja kwako. Ijumaa ya leo nataka uende ukachipue, ukachipue kazini, ukachipue kwenye biashara, ukachipue kwenye ndoa, ukachipue kwenye mahusiano, ukachipue kwenye afya, ukachipue kwenye huduma. Ni wapi pamekatwa? Leo Ijumaa ya leo nataka uende ukachipue. Na haya ndio maombi yangu, naambia nataka tumsihi Bwana uende ukachipue, ukachipue na ukazae matunda, na yawe matunda ya baraka. Hata kama huyo mchumba amekukimbia, acha aende. Bwana anamchipusha mchumba mwingine, anamchipusha mtu ambaye utafika naye kwenye ndoto, mtu ambaye utafunga naye ndoa dhahiri. Anachipusha mtu mwingine ambaye atakushika mkono kwa upya kwenye uchumi wako. Anachipusha mtu mwingine ambaye atakushika mkono kwenye huduma yako. Hautabaki hapo ulipo. Naomba tuombe hapa kwa pamoja, mtumishi wa Bwana. Tupate muda wa kuomba hapa. Na mimi naomba kama umelala, hebu toka kitandani, acha hilo shuka, simama, tuombe hapa. Haya ni maombi ya vita. Simama tuombe hapa. Achia shuka, si usikae kwenye kiti, simama tufanye maombi ya vita. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia habari zako ya kwamba liko tumaini kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Sema, Bwana Yesu, mimi mtumishi wako nimepita nyakati ambazo hakika nimeona mambo yangu yamekatika, mipango yangu imekatika, matarajio yangu yamekatika, niliyowatumainia wamekatika, watu wa karibu wameniacha, Familia yangu imenitenga, watu niliowategemea wameniacha, wamenikimbia. E Bwana, nimefika mahali nimekata tamaa, heshima yangu imepotea, kazini kwangu nimeshushwa cheo. E Mungu le hai, ninakuja mbele zako Mungu, tazama, naenda ofisini sina amani, naenda kwenye biashara sina furaha, nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, afya yangu imeharibika kwa magonjwa. E Mungu, nakuja mbele zako, mbele za uso wako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, maana Bwana, bila wewe kusimama na mimi siwezi kutoka hapa. Adui zangu wamenizingira, wameondoa heshima yangu, wameondoa baraka yangu, wamenitegea mitego mingi. E Bwana, wameniangusha, wameniangusha. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana wewe mwenyewe ulianguka mara tatu na ukainuka. Nami naomba Bwana, katika anguko langu, katika anguko langu nipe kuinuka, nipe kuinuka kwenye mambo ya kiuchumi, nipe kuinuka mambo ya kimahusiano, nipe kuinuka juu ya elimu, nipe kuinuka kwa habari ya maisha, nipe kuinuka juu ya afya yangu, nipe kuinuka juu ya ndoa yangu, nipe kuinuka juu ya watoto wangu, nipe kuinuka juu ya kazi zangu, nipe kuinuka juu ya mipango yangu ya mwaka 2026, nipe kuinuka. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba imarisha imani yangu, imarisha imani yangu, maana imani yangu imetindika, imetindika. Ninaomba niimarisha imani yangu ya kwamba hata kama ninapita mahali pagumu pa namna hii, liko tumaini, ipo kesho ya baraka, ipo kesho ya neema, ipo kesho ya ushindi, liko chipukizi langu, yako machipukizi yangu, yako matunda yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, najiweka wakfu, najiweka wakfu kuchipuka tena, najiweka wakfu kuchipuka tena. Biashara yangu itachipuka, CV yangu itachipuka, maisha yangu yatachipuka, mahusiano yangu yatachipuka. Sema, e Bwana, watoto wangu waliopotea watachipuka, elimu zao zitachipuka. Sema, e Bwana, afya yangu iliyoharibiwa na magonjwa itachipuka, maumivu yataniachia, magonjwa yataniachia, maana wewe ni Mungu uliyeniumba kwa mfano wako na mapenzi yako. Sema, e Mungu Baba, najikabidhi kwako nafsi yangu, roho yangu, akili zangu na nguvu zangu, ninaomba nijalie hatua nyingine. Sema Yesu, sema Yesu, weka kwa, sema Yesu, nijalie hatua mpya, nijalie neema mpya, nijalie uweza mpya, nione nuru yako, nione neema yako, nione mapambazuko mapya, nione siku mpya, nione baraka mpya, napoenda sokoni, napoenda shambani, kwenye shughuli zangu, kwenye ofisi yangu, kwenye ajira yangu, nione leo heshima yangu ikirudi mahali pake, nione leo baraka zangu zikinijia kwenye malango yangu, napoenda shuleni, napoenda kazini, napoenda kwenye safari, nione leo haki yangu. Sema, e Yesu, kesi inayonisumbua kwa miaka mingi na ikabidhi kwako, haki yangu niipate leo. Napoenda mahakamani, ninaomba wewe Yesu uwe hakimu wangu, uwe hakimu wangu, uwe shahidi wangu, uwe wakili wangu. Sema Yesu, ninaomba haki ya ardhi yangu iliyopotea, haki ya ardhi yangu ambayo maadui zangu wataka kuninyang'anya, leo hii nairudisha, narudisha haki ya mali zangu, haki ya uchumi wangu narudisha. Sema ee Bwana Yesu, hii kesi iliyokaa mahakamani kwa miaka mingi, leo hii nipate majibu, nipate majibu, nipate majibu kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, madeni nayodai, madeni nayodai, e Bwana, waguse hao watu, warudishe fedha zangu, walipe madeni yao. Sema ee Bwana Yesu, hawa ambao wananizungusha kwa miaka mingi, leo hii nikalipwe fedha yangu, nikalipwe haki yangu. Sema e Bwana, haki yangu niliyonyang'anywa kwa miaka mingi, haki yangu iliyokatwa kwa miaka mingi, leo hii haki yangu ikanirudie, ikanirudie, ikanirudie. Sema Yesu, sema Yesu, haki yangu ikanirudie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana juu ya changamoto nazopitia kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kutokuelewana na rafiki zangu, kutokuelewana na ndugu zangu, kutokuelewana na wazazi wangu. Ninaomba neema yako nijalie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo tuchipuke tena ndani ya familia, ndani ya familia tupe kuchipuka. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema shamba langu, shamba langu ambalo kwa miaka mingi halizai sawasawa, katika msimu huu wa kilimo cha mwanzo wa mwaka, ardhi ile ikazae, ikazae, ikazae kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, mifugo yangu ambayo haiongezeki, leo Ijumaa nakabidhi mifugo yangu, ng'ombe, mbuzi, punda, kondoo, kuku, mifugo yote nayofuga inayonihusu na kabidhi kwako, na kabidhi kwako, bata, kanga, njiwa, na kabidhi kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba kuchipuka kwa upya kwenye maisha yangu, ninaomba chipuke kwa upya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa damu, endelea kuomba, endelea kuomba huku unatembea, endelea kuomba. Ni asubuhi hiyo, hiyo kalala kitandani, endelea kuomba. Amka, amka, achia shuka, tembea, nenda sebuleni, rudi chumbani, tembea, kaona, tembea huku unaomba, na mimi pia nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa ajili ya neema hii, umetuamsha salama asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ijumaa ya leo Bwana imekuwa na amani. Mungu le hai, tunapoingia kwenye siku za mwisho za wiki hii, ninaachilia damu yako Yesu Kristo juu ya pambazuko la siku ya leo, damu yako Yesu Kristo juu ya pambazuko la Ijumaa ya leo. E Bwana, kile aina ya uzito ulioandaliwa na shetani siku ya leo ninaondoa, ninaondoa kwa damu ya Yesu. Ninaomba e Bwana, malango ya Ijumaa yawe wazi, malango ya Ijumaa yawe wazi, lango la alfajiri, lango la alfajiri liwe wazi, lifunguke, lango la mchana liwe wazi, lifunguke, lango la alasiri liwe wazi, lifunguke, lango la jioni kwa damu ya Yesu Kristo, lango la usiku kwa jina la Yesu Kristo. Mungu le hai, na kung'uta kila uovu ambao umepangwa utupate siku ya leo. Ninafuta kila historia mbaya, ninafuta habari mbaya, roho za kushindwa, roho za hofu, roho za kuogopa, toka, achia siku ya leo. Roho za ajali, toka, achia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako e Bwana naiachilia kwa dada huyu ambaye anafuatilia maombi haya, mama huyu ambaye anafuatilia maombi haya. Neema yako naiachilia kwa baba ambaye anafuatilia haya maombi. E Bwana, kwa huyu kijana, kwa huyu mtoto, kwa huyu mzee, damu ya Yesu, damu ya Yesu, angalia haja yake na hitaji lake. Yeye ni mfano wa mti uliokatwa, uchumi wake ni mfano wa mti uliokatwa. E Bwana, maisha yake ni mfano wa mti uliokatwa. Ninakuja mbele zako, mbele za uso wako, maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mahali ambapo watu wamesema hapana baraka, hapana watu, hapana neema, Mungu utachipusha mito ya baraka, utachipusha makundi ya kondoo, utaleta vicheko, utaleta sauti za furaha, sauti za shukrani. Ndivyo ufanyavyo Bwana kwa ajili ya huyu baba, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu le hai, achilia juu yake neema, achilia juu yake furaha katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ni kwa uwezo wa nguvu zako Bwana na kwa mamlaka ya damu yako Yesu Kristo, achilia damu yako Yesu Kristo, na achilia damu yako Yesu Kristo juu ya maisha yake, kwenye kila ambacho kimesizi nina kibusti kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, biashara ambazo zimesizi, maisha ambayo yamesizi, na busti kwa damu yako Yesu Kristo. Neema yako e Bwana Mungu le hai itembee na mtumishi wako, neema ya uzima, neema ya baraka, neema ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu le hai, ninakuja mbele zako Bwana, mbele za uso wako Jehova, na mkabidhi huyu dada ambaye ameumizwa kwenye mahusiano, ameumizwa Kwenye mahusiano, ameumizwa kwenye ndoa, na mkabidhi wako e Bwana, chipusha amani kwenye ndoa yake, chipusha amani kwenye familia yake, na mkabidhi huyu baba ambaye ameumizwa kwenye ndoa yake, amekosa amani na familia yake. Bwana mwenye nguvu zote, chipusha furaha, chipusha amani mpya, chipusha amani mpya. Mungu, tazama, wako watu ambao wameumizwa kwenye uchumi, wamedhulumiwa mali zao, wamedhulumiwa fedha zao, wameibiwa, wametapeliwa, wamekosa amani. Bwana mwenye nguvu zote, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Chipusha, chipusha amani, chipusha baraka, chipusha baraka. Wako watu wana kesi mahakamani zina miaka mingi haziishi. Leo nazifuta hizo kesi kwa damu ya Yesu, nafuta hizo kesi kwa damu ya Yesu. Kesi za kudhulumiwa, za kusingiziwa, za kuonewa, toka, achia huyu mtu, toka, achia huyu kijana, toka, achia huyu dada kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ninakataa kuonewa, ninakataa kudhulumiwa, nakataa kunyanyaswa. Bwana, inua watu, inua watu, inua watu ambao watashika mkono watumishi wako. Endelea kuomba, endelea kuomba kwenye area ya kwako, endelea kuomba juu ya maisha yako, endelea kuomba juu ya kuolewa kwako, juu ya kuoa kwako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya afya yako. Endelea kwa damu ya Yesu, juu ya familia yako, juu ya ukoo wako. Wewe ni mtumishi, juu ya huduma yako. Wewe ni askofu, juu ya huduma yako. Wewe ni kasisi, juu ya. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Jiombee kibali kwa Bwana, mwambie Mungu achipushe kibali, achipushe neema, achipushe neema. Ni watumishi, ni mtumishi unapita mahali pagumu kukataliwa, ombea kibali, ombea huduma yako, chipusha kibali kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akuinulie kibali, Mungu akuinulie neema. Pokea baraka mtumishi wa Bwana, pokea baraka mtumishi wa Mungu, usibaki hapo ulipo. Hayo maumivu yasiwe kwako tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, naachilia neema yako Bwana juu ya siku ya leo ya Ijumaa, malango yakawe wazi, watu wakapokea baraka. Tunapofunga wiki, e Bwana, tufunge wiki kwa kishindo katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunaombea walio na watoto, walio na watoto wachanga, tunaombea walio wajawazito, tunaombea wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe ushindi kwenye kile unachokifanya. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Mungu akuinue. Endelea kuomba, hata tukisha nawe endelea kuomba. Lakini nikushukuru sana ulionifuatilia, na mimi nakutamkia baraka za Mungu siku ya Ijumaa. Bwana akutangulie, Bwana akutetee, Bwana akushindie, akupe amani ya moyo na amani ya nafsi na fikra. Mungu akupe kuendelea mbele. Wewe ni mti uliokatwa, sasa nenda ukachipue katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wako mchungaji na kasisi Herman Bende Madare, wa msaidizi wa kanisa Anglikana hapa Bartholomayo Ubungo. Lakini pia niombe kwamba endelea kumkaribisha mwingine. Maombi ni mazuri, mtumie mwingine, tumia familia, kusanyeni wawili watatu, anzeni kuomba kwa pamoja, share your link kwa watu wengine, peleka kwenye magrupu mengine kwamba watu wengi wapitie na hii huduma. Lakini pia kumbushe ya kwamba tutakuwa na kongamano la maombi na mfungo kuanzia Jumatatu tarehe 19. Karibishe sana hapa Ubungo Anglikana, na Mungu kubariki sana. Nikuletea huduma hii ni mimi mtumishi wako Herman Bende Madare. Shalom, shalom.